Nimeokoka, Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja juzi Jumapili, shida ilikuwa ni miguu inafura. Nilipopata maombi, huu uvimbe umepungua, umebaki huku nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini huko kulikobakia Mungu atamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Ni tangu juzi ilikuwa inauma inauma inauma, lakini uvimbe huku umeisha kabisa, bakia huku nyuma tu, najua itaisha. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipotoka hapa Jumapili, Jumatatu saa 10 nikapigiwa simu na mtoto wangu yuko college Taita boarding. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Akanipigia simu akaniambia, "Mami, unajua?" Nikamwambia, "Najua nini?" Maana kule yuko boarding na kwa mwaka ninalipa 40 something. Bwana Yesu asifiwe. Akanambia huyu uncle amenambia nitafute nyumba ya 3,500. Bwana Yesu asifiwe. Na akamwambia katika kusoma koleji yake mpaka amalize, atamlipia hiyo nyumba mpaka amalize. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sikutaka mtoto wangu awe day. Bwana Yesu asifiwe. Nimetaka awe pale boarding kwa sababu pesa ukilipa ni pale pale, akiwa nje kupangisha nyumba nilikuwa ninaona kama itakuwa mzigo kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Mungu aliingilia kati na yule anko yake akamwambia atamlipia nyumba ya 3,000 mpaka amalize college ya miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ni vizuri basi, wacha yeye aendeshe hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Kama Mungu ameingilia kati, wacha aendeshe hiyo gari. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikasikia kushangaa sana, nikasema tena atalipa yeye, asifanye hivyo alafu akanichanganye kila. Akasema mama wami amesema atanilipia miaka 2 mpaka nimalize na nitafute nyumba ya 3,500. Miaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikaona kama ni maajabu kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenyewe sikutaka awe day apangishe nyumba, kwa nataka awe pale boarding mpaka amalize. Lakini kama kuna mtu amejitolea atamlipia miaka 2 mpaka amalize, aendeshe hiyo kazi. Nikamwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimesikia kufurahi. Wakati huyu mama alikuwa anasema watu watubu, basi nikaona picha ya nyimbo pale, na Mungu akasema ananiwazia mema, huyu Yesu ananiwazia mema, mema sana. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu huwa anaona leo sirini. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu hajui. Bwana Yesu asifiwe. Yeye anakuwazia mema wakati wowote. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru Mungu. Ninajua usione mdhaifu ninaugua, ukadhani ninaugua mguu, ukaona miguu yangu imefura, ukaona udhaifu kwa mwili, lakini niko na kitu kwa moyo wangu Mungu alinipa na bado sijakifanyia kazi. Na nikamwambia Mungu, basi kama napita kipindi cha magonjwa, basi niko tayari mimi nitafanya kazi yako, lakini unaponifungua niko tayari mahali popote nitaingia na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ninashukuru huyu Mungu amenitoa mbali. Ingekuwa si Mungu singefika hapa. Nilishikwa na sikio miezi 3, nikawa nataka nishikwe na wazimu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaombewa hilo sikio, nikawa linatoka nyama nyeupe huko ndani. Miezi 3 silali, ninaenda kwa majaa, ninaokota mboga hapo, mchicha, mahali pachafu. Maana ile roho vile itanituma inasema nenda baharini, jifunge kamba uende. Bwana Yesu asifiwe. Nilipitia hicho kipindi, lakini Mungu basi bado yuko na mimi. Nilipoombewa hilo sikio likaisha, nikawa ninaoshwa, siwezi kusimama. Nilipotoka hapo nikashikwa na majipu mawili hapa, nikawa ninatembea na maguu magoti. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu ananipenda. Nilipoulizwa na yule mama akanambia, unaugua nini wewe? Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia ninaugua sikio. Akanambia wewe unaugua mwili peke yake, lakini roho yako basi iko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe ninadhani unapougua, mimi naona unaugua kila mahali, kumbe kuna mahali kwengine basi hakuendeki.
Pona hayo majipu na mpendwa, sijawacha wokovu, ninampenda Yesu. Pale mahali Mungu ataponipeleka kinambia, basi mwanangu nenda huko, basi niko tayari nitaenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio ninakwambia sijaugua roho yangu, ninaugua mwili peke yake, lakini kuna Mungu alinipa zawadi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wakati mwingine nikawa napitia kipindi kizito sana, kipindi kizito, sijaongea hata naongea hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na nikaambiwa basi, hata nikamwambia bwanangu, kwani aliongea na mimi ni devil worship ama ni pepo? Mbona naona miujiza. Na akanambia basi ujue mwanangu, na kesho utaombea mgonjwa. Kasema eh. Basi nikamwambia Mungu, mimi nitaomba vipi na sijui kuomba? Bwana Yesu asifiwe. Wewe usiamini. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikaambia ninaugua mwili peke yake, lakini niko na kitu kizito nimebeba hapa. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu akanambia, mwanangu, nenda utaenda ombea mgonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Mgonjwa wa kwanza niliombea Brenda. Huyo Brenda aliangushwa na huyo mama alikuwa hata tusalimiani. Lakini huyo huyo ndo siku ya kwanza, huyo ndo nilimwombea. Na huyo mama sasa anaishi huko gorofani. Ilikuwa kitambo, niko kama na miaka 10 hivi. Bwana Yesu asifiwe. Na nikawacha kuombea. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mtu anakuja, nilikuwa na dadangu, mtu akija na mama Kedama umeita devil worshiper. Devil worshiper, nimemuita wapi mimi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu huwa ni mwingine, ni Mungu mwaminifu wa wote. Maana unaambiwa wakati wowote jitayarishe. Na alipokuja basi mimi nami nikawa nimejihami basi, na nikafanya ile kazi mara moja basi, na akanambia kwa nimemfuata mtoto wa mama Kedama nimtoe kafara. Alienda ni first born wangu huko college. Bwana Yesu asifiwe. Basi huyu Mungu ni mwema jamani. Mungu ni mwema. Jitenge na vitu vingi, jitenge na masengenyo, utamwona Mungu na Mungu atakutembelea. Mungu haji hivi hivi akutembelea akakupa ujumbe. Ni ujitenge na vitu vitatu: umbea, masengenyo, dhambi. Basi utamwona Roho wa Mungu akikuongelea. Ni hayo, na mbarikiwe. Nitakuja tena, nitamtembelea. God bless you. Mbaki na neema ya Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Niko hapa kushuhudia ya kwamba mahali hapa kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilimkuta dada yangu ni mgonjwa, vile nilimuona kama maiti. Hiyo ilikuwa Januari. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nilienda kumwangalia machozi yalinitoka, lakini nikajizuia, maana yu ananiona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hii ni mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ninashuhudia ya kwamba mahali hapa kuna Mungu. Yule mama nilimuona vile tumbo ilikuwa imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Leo hii yuko normal. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu gani ya mwingine basi mnatafuta? Mimi nimekimbia kwingine, napigwa vita ili niwe mahali hapa kuna uzima, lakini mioyo yenu nyinyi hamtaki kuamini. Na mimi nimerisk maisha yangu hata na ndoa na familia tuelewani, ili niweze kufika tu mahali hapa naona Mungu. Lakini wewe tuko hapa. God help me. Hapa kuna Mungu, sio la wasiwasi. Nimekuwa na kipindi kigumu sana sababu ya kujitenga tu na kuwa mahali hapa, lakini ninajua kuna sababu. Ninajua Mungu atanionekania. Ninajua Mungu wa madhabahu, kila siku ninapoingia hapa na kuombewa na kukombolewa, hakuna siku nishapeana Nikawe huru na watoto wangu kuingia mahali hapa. Sijui wewe, barikiweni.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Nashukuru Mungu ameniwezesha tokea wiki yote ilipoanza hadi imefika Jumapili ya leo ikiwa ni mzima. Wiki iliyopita kulikuwa tunatajwa majina wenye watafanya KJSEA, mtihani wa KJSEA. Basi wenzangu walitajwa wote, tukabaki kama watu 10. Jina langu halikuonekana. Likatafutwa kwa yale makaratasi, pengine limeachwa nyuma, halikuonekana. Ukachokorwa kwenye masimu yale matablet, jina langu halikupatikana. Nilipofika hapa Jumapili nikaombewa na pasta, nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani jioni, tumekaa na Sukwa nyumbani, nimekaa tu kando kwenye mawe kama ukuta. Kulitokea nyoka, sijui nyoka alitokea na wapi, yaani sijui kama huyo nyoka alitokea na wapi, na mahali kwenye alikimbilia akaingia, hata ungekuwa hapa ungeamini. Aliingia kwenye jiwe nyoka, jiwe. Tena mamangu kamuita, njoo uje uone nyoka, akatoka na chumvi. Tena basi alitoka na chumvi yenyewe na hasira. Lamu akachukua chumvi, kaenda akachukua chumvi yote, kaja nayo hapo, akamwagiwa yote, ikamwagwa hapo. Tena bado nyoka akatoa tena kichwa hapo hapo, kabidi hiyo chumvi imwagwe tena hapo, ikamwagwa tena hapo. Basi nilikuwa na wasiwasi, niko na rafiki yangu Hilda, lakini alikuwa jasiri, ambapo siogopi. Mimi nilikuwa na baridi baridi, hata nilisinikuje na sikuenda chooni, naona ningeenda zangu chooni nitaenda mpata, atatoka aniume. Nilile, lakini sikuwa na amani. Mamangu akaamka akaniombea. Kafika zangu shuleni, kakuwa naumwa na kichwa, mwalimu afundishe lakini machozi yananitoka. Yaani nasikia kama mwalimu anikoroga akili yani. Mimi nakutoka nje kwenda chooni na kurudi tu. Lucy, kwa nini uko nje? Ah. Nenda zangu darasani, mwalimu akaniita. Naona kama mwalimu naona ni tu kero, ambaye mwalimu ananikeliva au tena kwenda zangu nyumbani. Mimi naumwa na kichwa. Hakuna mali wenye waenda wewe. Kaingia darasani usome, mwalimu mimi taingia mimi nitalala. Huku naumwa na kichwa. Ilipofika saa 3 nikapatwa. Wenda Lucy, waitwa kule ofisini. Nikaenda. Waitwa nani? Akasema naitwa Lucy Mingala Baraka. Ah, tumeona jina lako ndo hili hapa. Nilisikia raha. Nilisikia raha tena sana. Basi sasa kama wenzangu wanatajwa, mimi si pengine nitakuwa wa mwisho. Mimi niko kwa ile first page, ile kama wenzangu wanatajwa, niko kwa ile karatasi la kwanza. Yaani nasikia raha. Yaani nasikia raha sijui, yaani nasikia raha. Lingine kulikuwa na rafiki yangu hapo darasani. Ananiambia mimi nikipata mdawa na kuroga. Mimi nikipata mdawa na kuroga. Hautakuwa wewe ndio kila siku wewe chocho na mwalimu, wewe ndio wapenda mwalimu. Ukifanya hivyo wewe ni wa mwalimu, nitakuroga wewe. Nitakuroga na nitakuona kama utafika wapi. Nikamwambia nenda kachukue ama kupatie pesa nenda kanunue kusaidie ili ujiondoke vizuri. Akamwambia sitaki pesa yako. Nenda kachukua pesa yako haitafanya kazi. Nataka yangu mwenyewe na nitakuroga. Hakika hii wiki yote hakuniambia hadi juzi tumekaa sote twapiga story, tumeshikana twacheka. Nilisikia raha. Hakika Mungu anaweza. Ni hayo na Mungu abariki.
Bwana asifiwe. Bwana nawasalimu wapendwa kwa jina la Yesu. Tusalimiane hewani. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo nimeokoka. Yesu ni Mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina wasionijua, mimi naitwa Michelle William. Mimi nashukuru. Mimi ni mwenyeji wa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Na wiki kama mbili tatu, lakini nashukuru Mungu mahali nilipokuwa nilikuwa ni hali ya amani na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Tumekosana kwa Jumapili karibu tatu, bado sijafika, lakini Mungu amebaki kuwa kimbilio, amebaki kuwa mtetezi. Alinda watoto wangu walipo mashuleni, majumbani. Mungu amebaki kuwa tumaini. Nilikuwa nyumbani sehemu za Kaloleni, Nilikuwa na harusi ya mdogo wangu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pirika pirika zile ndio maana tukakosana wiki hizo tatu. Bwana Yesu asifiwe. Nilimwona Mungu alitenda, maana ilikuwa ni harusi ya kufananisha. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu na watoto wanne, lakini wakawa wanahalalisha. Mungu alionekana, niliondoka vizuri nyumbani, hata kwa niliondoka vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu nimerudi na matumaini yangu bado mnaendelea vizuri. Mungu ni mwema na ninashukuru. Ni hayo, mbarikiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni mmojawapo, namshukuru Mungu ananitendea mema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jumapili sikuwa kanisani, nilikuwa ni nahisi kidogo kukohoa. Nikastori kandefu, lakini Bwana alitenda maajabu siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kuna hospitali ya karibu, nikaenda hapo kama saa 4 hivi za asubuhi, nikahudumiwa, nikamaliza. Sasa yule daktari yule, baada nilipe ile pesa, yule daktari anatoa storia, anatoa storia, anatoa story mpaka tukamaliza kama nusu saa. Kustaajabu, kukaletwa mtoto pale wa miezi 7, Mswahili, na grupu ya watu. Mimi nilikuwa nimekaa kwa kiti. Yule mtoto alipowekwa pale katika pale kitandani, yule mtoto kuwa ameisha. Baba yake akamshikashika miguu, akamshikashika miguu, watu wakajazana pale hospitali. Kulikuwa kuna kanisa karibu nao, wakaingia hapo ndani. Sema sasa hii nini hii? Mungu wangu anionyesha nini asubuhi ya leo? Nikajawa na ile nguvu za Mungu. Nikasikia kama sauti yasema, kataa hiyo roho ya mauti. Babake anamshikashika, babake amshikashika, mamake ameanza kulia, wale wengine wameanza kulia. Kaambua kataa hiyo roho ya mauti. Bwana Yesu asifiwe. Nilipoangalia juu tu kule, nikajawa na nguvu za ajabu. Nikasema katika jina la Yesu ninakataa hiyo roho ya mauti, huyu mtoto arudi. Nikamshika, kichwa kilikuwa kimefura, yule mtoto wa miaka 7 kimefura. Nikakataa, nikaomba kama dakika 2 tu, yule mtoto akasema ah, ah, ah. Nikamwona yule mtoto anarusha mguu huku, anarusha mguu huku. Nikamwambia yule mama, mama usilie, wewe mzee na usimshike hiyo miguu. Kachukulia mafuta. Wakatuma mafuta, hospitali imejaa, sikudanganyi. Kachukua ile mafuta akasema, mimi huyu mtoto sitamgusa, lakini wewe mamake naombea hayo mafuta, mpanguse uso wake mara 3, hiyo miguu na hiyo mikono. Alafu wewe mama chukua mafuta jipake katika matiti yako mara 3. Yule mtoto kile kichwa kikaanza kikarudi sawa sawa. Yule mtoto naye akaanza kulia hapo hapo. Daktari akamshika, nikaomba, nikamaliza, nikamwambia sasa mimi naenda zangu. Wakaniuliza unakaa wapi? Kumwambia kufika hapo kwa Maborongo kuna mwembe hapo utaniona. Mimi nikashika zangu. Kumbe yule daktari wakampima hakuona chochote, wale wakaenda zao. Napiga saa 10 hawa kuwa ukweli hawa pale hospitali. Nikamwambia haifiki jioni mtaona maajabu huko ambako mtaenda. Yule ambaye anafanya hayo mtamuona. Kumbe walipokuja wakanielezea kuwa vile ulivyotuambia vimetokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaniambia pamekuja mwanamke akaja kama bubu, akaja simama hapo akatuangalia, akatuangalia. Hata mimi mwenye mtoto kwamba umefuata nini? Nimekuja angalia nyanya hapa, hayuko. Yule mama akaenda.
Punde kidogo kukatokozea mwingine, mbona hatumsikii huyo mtoto humo ndani analia? Wakamwangalia, walipomwangalia kumaliza, huyo mama naye akarudi. Yule mtoto wamekuja naye mzima, nikamhudumia, wakarudi mzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeichukulia, nimemshukuru Mungu, ametendea maajabu. Mtoto hata taimu hii yuko mzima, mtoto wa miezi 7. Bwana Yesu asifiwe sana. Haya madhabahu haya, mtu siyadharau haya madhabahu, yanatenda mema. Hata mimi ninasema ninashukuru haya madhabahu. Nilikuwa natatoka Mabuu, sikudanganyi, nilikuwa kidole ni kidole. Nilibeba mimba miaka 4, sijui nitazaa lini, lakini haya madhabahu, wewe ukija hapa kujitolea kuhusu haya madhabahu, wewe kabisa sikudanganyi, Mungu atakutendea maajabu. Angalia yule Mungu alikuwa siku ile Jumapili, sasa alikuwa na lengo na shabaha, mimi yule mtoto apone. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafadhali tuache manunguniko, tumnyenyekee Mungu. Katika kitabu cha Mathayo 8 pale kinasema tumnyenyekee Mungu, tumpigie Mungu magoti, tumnyenyekee. Kila kitu tumwachie yeye huko aliye juu, na Mungu atatutendea maajabu. Haya madhabahu haya, mimi ninashukuru sana Bwana. Sikudanganyi, mimi nimenunua shamba yangu. Nimenunua shamba yangu, na hiyo shamba ni futi 20 tu unapata maji. Gongo la chumvi huko mbele huko vibao viwili, basi unaenda hivi. Nimenunua eka zangu 2. Yote ni mipango ya Mungu. Nilikuwa mimi sidhani kama nitapata shamba, na hivi ninamwomba Mungu anipatie mahali kwa kuishi. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu atatendea maajabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hayo machache, Mungu ayabariki.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Wewe ni Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Mungu wa majeshi, ni lipi likushindalo? Bwana Yesu asifiwe. Ni machozi ya furaha wapendwa. Mungu ni mwema, amenitenda mema asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na shuhuda nyingi, lakini nitafupisha fupisha. Asubuhi ya leo nilikuwa na kilio sana, nikija mahali hapa nilikuwa nimevunjika moyo na ile nyumba ambayo ilisimama mpaka ikaangusha familia yangu, ikaua babangu, ikaua mamangu na ikaua nyanyangu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo grudge zilitoka kwa wazazi zikawa zimeingia kwangu. Nikifika kwa boma nimechukiwa, hakuna anayeweza kunisalimia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilijipa moyo, nilichukua ndugu zangu nikasema nitasimama nao mwenyewe. Hakuna ambaye anauliza lolote kuhusu ndugu zangu, lakini Mungu amenitia nguvu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye hiyo boma, nyanya wa hiyo boma hivi ninavyosema amelala. Bwana Yesu asifiwe. Alizikwa ile wiki yenye sikuja. Bwana Yesu asifiwe. Nilipopata taarifa, nilichukua simu yangu nikawa nataka nifanye communication, maana niko mjukuu mdogo katika hiyo boma, lakini huwa niko na mamlaka kidogo. Nikiingia mahali napewa uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Nikaanza kutype hizo messages, nataka nitumie watu kuhusu lenye limetokea. Cha kushangaza, kati ya hiyo message, hiyo simu haijamaliza hata mwaka, lakini ile simu ilienda flat, ikakataa screen kabisa. Nikawa siwezi communicate na mimi pia siwezi kupata ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikaa hivyo blank, lakini nikatafuta fare tu. Nikasema lazima niende manake watanibeba vibaya. Nikatafuta fare nikaenda. Nikafika shughuli yote, kila mtu atakayekaa, kwa nini huyu tulimfanyia hivi na hivi wakati wake, lakini sasa hii hajaonekana. Bwana Yesu asifiwe.
Mimi hata nguvu za kwenda hapo kwa matanga zilinishinda, nilikaa kwa nyumba na ndugu zangu mpaka hizo siku zikaisha, nikarudi Majengo. Bwana Yesu asifiwe. Yule baba ambaye ni firstborn na huyo alikuwa amelala, afya yake pia imezoroteka, na msichana ambaye tumecheza naye pia hali yake ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nashangaa na ibada ya wachawi. Nilikuwa nasema vitatendeka kweli. Silipizi kisasi, lakini Mungu mwenyewe anaonekana, maana sijawahi watamkia lolote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Shuhuda mwingine ni kwamba nilikuwa na msichana amepata scholarship, wakasema watambeba form 3 mpaka form 4. Nika relax, sikufanya lolote, nikajua wataendesha, na walikuwa wamesema watalipa fees peke yake. Lakini nikapata wengine wanaelezea kwamba mimi nishatumiwa pesa ya shopping. Nikashindwa, na mimi mbona sijafanyiwa? Bwana Yesu asifiwe. Shetani alikuwa anataka kujitukuza. Nilichukua hatua, nikapiga simu kwa ofisi, anaambia msichana wako yuko form ngapi? Nikamwambia yuko form 3, lakini hapa ameandikwa grade 10. Hata amefukuzwa shule, pesa haijafika kule na tamu imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi siku sita nilitafuta transport, mtoto akaja nyumbani. Nikaenda Kilifi, nikaconfirm ni kweli ameandikwa grade 10 na ako form 3. Lakini nilipata neema, niliona kama upendeleo, nikaambiwa hivi, naenda kwa principal uongee naye, ikiwezekana yeye anipigie simu na sisi tutamwekea pesa. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ninayo furaha, ninayo furaha sana, maana anayoyatenda ni makuu. Bwana Yesu asifiwe. Neno lingine ni kwamba nilijifunza kwamba usiangalie mwanadamu tu, kwa nini huyu ananichukia? Huwezi jua Mungu ana mpango gani upande wako. Simama tu ukimwangalia yule aliye juu. Simama ukiangalia yule aliye juu. Bwana Yesu asifiwe. Naye atakutetea. Ni hayo na Mungu awabariki.